Ndugu wadau wa uandishi na sanaa, karibuni sana katika simulizi fupi juu ya maisha ya mwandishi mashuhuri na mhariri mashuhuri wa nchini Urusi anajulikana kwa jina la Alexander Sergeyevich Pushkin. Kuwaletea simulizi hii ni mimi Bernard Sepetu. Alexander Pushkin tunamfahamuje? Tunamjua kwamba ni mtunzi mahiri wa riwaya, mshairi mkuu kabisa aliwahi kutokea nchini Urusi, lakini zaidi sana ni muasisi wa fasihi ya kisasa ya Kirusi, Alexander Sergeyevich Pushkin. Pushkin alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 1799. Ni juzi juzi tu tuliadhimisha miaka 222 tangu kuzaliwa kwake. Alexander Sergeyevich Pushkin anayeonekana mahali hapa alizaliwa katika familia ya tabaka la kifalme jijini Moscow na akalelewa na nyanya yake huyo hapa, na akapata mafunzo ya mwanzoni ya elimu ya awali kutoka kwa walimu wa Kifaransa. Alexander Sergeyevich Pushkin alionyesha umahiri wa kumudu lugha tangu akiwa na umri mdogo sana. Akiwa na umri wa miaka takriban 10 tu aliweza kuzungumza vizuri lugha ya Kifaransa, lakini pia lugha ya Kirusi ambayo aliendelea kufundishwa na watwana pamoja na wafanyakazi wa pale ngomeni. Chimbuko lake Alexander Pushkin kwa namna fulani, kwa namna moja ambayo ina ya uhakika kabisa, ana damu ya Kiafrika kwa sababu babu wa baba yake ambaye anajulikana kwa jina la Abraham Gannibal alikuwa ni Mwafrika ambaye alichukuliwa angali mtoto mdogo sana na wafanyabiashara wa Kituruki. Walimchukua kutoka sehemu ambayo kipindi kile ilijulikana kama Abyssinian Empire, ambayo ilikamata eneo kubwa sana kwenda mpaka karibu na Chadi, kwenda mpaka Kamerun na kurudi mpaka Ethiopia ya leo. Akachukuliwa akapelekwa mpaka Constantinople, akakabidhiwa kwa mfalme, yani sultani wa himaya ya Ottoman ya kipindi kile ambayo ni Uturuki ya leo. Yule sultani, kwa vile wafalme wa enzi zile walikuwa wanajulikana na wanapendana sana, wana klabu ya namna fulani, alimchukua Hannibal akampeleka St. Petersburg kwa mfalme au tsar wa Urusi kipindi kile alikuwa anaitwa Peter the Great, naye akampeleka kule kama zawadi. Sasa Peter the Great alimpenda sana Hannibal, akamweka katika ngome yake na akamtunza, akamlea kama mtoto wake. Huyo ni babu yake na baba wa Alexander Pushkin. Basi tunarudi kwa Alexander Pushkin baada ya kueleza chimbuko lake. Alexander Sergeyevich Pushkin tangu utoto wake, kama nilivyotangulia kusema, alionyesha kipaji cha hali ya juu sana kuhusu ujuzi wa lugha. Ndipo hata alipokuja kupelekwa katika chuo cha kifalme pale Lyceum katika kijiji cha Tsarskoye Selo ambapo hakiko mbali na jiji la St. Petersburg, alisoma vizuri sana na akahitimu vizuri. Tangu akiwa na umri wa miaka 15, mara tu baada ya kuhitimu, aliweza kuandika shairi lake la kwanza. Elewa, ana umri wa miaka 15 lakini aliandika shairi zuri sana akiwa na umri wa miaka 15, shairi ambalo liligusa sehemu mbalimbali za maisha ya binadamu. Lakini aliendelea kutunga hadithi, aliendelea kutunga riwaya, aliendelea kutunga mashairi, lakini mashairi yake mengi yalikuwa yana hisia eza za mapenzi au za kuangalia watu ambao wananyanyaswa, wanakandamizwa, wanapashwa kunyenyuliwa kwa namna ipi. Hivyo akawa ameonyesha dalili ya kuonyesha kuwa ana wanaharakati wa namna fulani, na tungo zake zilikuja kupelekea kipindi fulani zikawa hazikuwapendeza wafalme, watawala, yani mamlaka za kipindi kile, wakafikia kiasi cha kumlazimisha kwamba basi aondoke katika lile eneo ili aende uhamishoni, exile. Huenda kwa namna ile tungo zake zisingeendelea kuchafua hali ya hewa kwa watu ambao walikuwa wanatawaliwa. Huyo ni Alexander Sergeyevich Pushkin. Alipelekwa katika kijiji cha mbali kabisa ambako ndio mama yake alitokea. Kijiji kile kinaitwa Mikhailovskoye. Ni kijiji cha mbali kabisa. Akawa kule uhamishoni, yani yuko peke yake peke yake, lakini hakuacha Kazi zake hakuitilia, aliendelea anakaa kwenye bustani kule, anaendelea kutunga mashairi mbalimbali na riwaya mbalimbali, lakini zote za kiwanaharakati. Rafiki zake na familia yake hawakukata tamaa, waliendelea kumpigania, kupeleka nyaraka mbalimbali hata kwa watawala, kumwombea kwamba huo waraka ambao ulikuwa umewekwa kwamba awe uhamishoni uondolewe. Ndio baadaye kabisa Tsar Nikolaus alikuja akauondoa ule waraka, japo kwa masharti kwamba asiwe huru kutembea sana, kusafiri kokote anapotaka, alimradi tu awe anaangaliwa. Basi aliendelea hivyo, akaendelea na kazi yake hiyo, na baadaye katika maisha yake hayo alikuja akakutana na msichana anaitwa Natalia Goncharova, akamchumbia, na alipomchumbia walifunga ndoa na wakawa katika maisha ya ndoa ya namna hiyo. Aliendelea na kazi yake kama kawaida na walibahatika kupata watoto. Sasa katika maisha ya ndoa ya Alexander Pushkin yalikuwa na changamoto kidogo. Ilikuja ikabainika kwamba mke wake huyu Natalia hakuwa mwaminifu sana. Sasa ilipobainika vile, hiyo ikaonekana kwamba ni aibu kwa tabaka lile la kifalme kidogo, ambalo sasa kwa enzi zile ili kuifuta hiyo aibu ilikuwa ni kwamba muende na yule mshukiwa, yani huyo mbaya wako, kwenye uwanda mkapigane risasi katika kitu ambacho walikiita duel. Ndipo Pushkin wakaenda na huyo mwite mbaya wake anaitwa Dante kwenye uwanda. Kwa taratibu zilizokuwepo wakapimana kwamba utembee hatua ngapi, alafu ndio ugeuke uweze kupiga risasi. Yule ndugu alikuja akafyatua risasi, ni kinyume cha taratibu sana. Ile risasi ilimpiga sehemu ya tumboni hapa na ikatoboa utumbo, ikamtoboa utumbo, basi akawa ameumia sana. Na alipokuwa ameumizwa vile, naona hapa kama alianguka, wakambeba kumpeleka. Lakini sasa siku mbili baadaye, kwa sababu masuala ya tiba yalikuwa magumu kidogo, Pushkin alifariki. Akawa amefariki, lakini ni mtu mmoja ambaye katika umri mdogo, kumbuka ndani ya shughuli kubwa sana alifanya ya kuandika riwaya, kuandika mashairi ambayo yanagusa sana jamii, yakiwa na harakati ya kupigania haki za watu, lakini mpaka anafikia miaka 36 kwenda mwaka 37 akawa amefariki. Amefanya kazi kubwa sana. Huyo ndio Pushkin tunayemzungumza siku ya leo, ambaye kwa namna moja au nyingine ametoa mchango mkubwa sana katika kuikuza lugha ya Kirusi, lakini pia hata lugha nyingine za duniani, kwa sababu kuna kitu kimoja au viwili ambavyo vimetoka lugha ya Kirusi kwenda lugha nyingine. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni.